Unakuja pahala, unakuja kuswali salatul haja, unasali sala ya maombi, sala nyepesi, lakini ni swala ina maajabu kweli kweli. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kama wala dhalin. Amin. Sura iliyopendekezwa Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun lakum dinukum waliya din. Hii ni sura ambayo makafiri walitaka tushirikiane kuabudu. Kwa hiyo ina uhalisia wa jambo zito kwamba sasa we Mungu wako unayemwabudu ni huyu, we una dini yako, dini yako ni hii, lazima Allah akupe hapa. Rakaa ya kwanza. Rakaa ya pili, kwa sababu hapa ibada inacheza na tauhidi, sio kwamba hivi vitu vimewekwa ovyo ovyo tu. Labda sijui nikuelewesheni vipi ili mpate kunielewa ndugu zangu. Yaani kwa mfano ukisikia mtu amealafa, ametunga kitabu, mtu ametunga kitabu, sio kwamba anaweka hovyo hovyo huu mpangilio. Unaona Qur'ani vile ilivyopangiliwa sio vile ilivyoshuka. Sura ya mwanzo ni Iqra na sura ya mwisho Idha jaa nasrullah, Suratun Nasr, kushuka ndani ya Qur'an, lakini zote unazikuta katika juzuu ya Amma. Ina maana ule mtiririko na ule mpangilio unatokamana. Labda nikueleweshe katika njia hii utanielewa. Mfano tukija katika Bulughul Marami, siku nyingi tena sijui nitapakumbuka haya. Kuna hadithi mfano inasema hivi, Mtume amekataza an taghtasila ar-rajul bifadli al-mar'a, kuoga mwanaume mabaki ya maji ya mke wake, na maji ya mke, mke amekatazwa kuoga mabaki ya maji ya mwanaume, waliyaktarifa jamia, waoge pamoja. Nini maana yake sasa hadithi hii? Lakini hadithi iliyokuja chini, kana Rasulullah yaktasil bifadli Maimuna, Mtume alikuwa akioga mabaki ya maji ya Maimuna, yani Maimuna radhiallahu ta'ala anha, katika wake zake Mtume. Sasa hapa mimi nikibakishiwa maji ya mke wangu nimekataliwa, huku ameoga pamoja. Mbona kuna tanakudha hapa? Mbona kimeumana? Sasa tunafanyaje? Sasa hawa manihiririyu ashabu sunani, wakusanyaji wa zile hadithi, wameziweka kimpangilio. Ina maana hii hadithi kama tutasema ni mansukhu, nasikhi wake ni ya chini. Lakini ukija katika mambo ya istilahati, hii hadithi maana yake haijakataza mutlaq watu kuoga na mke wake, lakini wanakusudia maana yake kwamba ina maana kama utabikishiwa maji yasiwe machafu, yawe masafi, kutilia nguvu kwamba inafaa kuoga maji ya mabaki ya mke wako. Ni hadithi ya chini kwamba Mtume, hii hadithi marufuu imerufaishwa kwake kwamba alikuwa akioga ya mke wake. Kwa hiyo ile haijapingana na hii. Unaona ule mtiririko. Basi ukiingia hata ndani ya kitabu mashafu, mfano inna atainaka al-kauthara, au ukija idha jaa, ukitoka idha jaa inakuja sura fulani. Sasa unakuta msikiti wa Maka ule mathalan liilafi Quraish ilafihim rihlata shitai wasaif. Huu msikiti wa Maka kwa aya hii inamaanisha watu hawa wa Maka, hawa watu wa Maka, hawa watu walikuwa wakiporwa zamani, wakiuawa, wakifanywa hivi na vile, kasoro watu wa Maka peke yao waliheshimiwa kwa sababu walikuwa wakionekana ni watu wanaolinda nyumba ya Ibrahim. Kwa hiyo wao walikuwa hawaporwi vitu vyao. Sasa kwa ule utukufu wa msikiti wa Maka, aya zilizofuatia mbele zinazidi kuendeleza utukufu wa Maka uheshimiwe. Yani wamepanga katika sura na mfumo wa namna kama hiyo. Sasa tulikuwa tumetoka wapi? Mbona sana sahau tena? Nishaelewa. Kwa hiyo katika jambo hilo mfumo ninaosema mpaka kuja hii suratu Ikhlasi, ina maana huo mfumo baada ya kuisoma suratul Kafirun, kisha tunachukua suratu Ikhlas, kwa sababu hii Ikhlasi japokuwa ni ndogo, lakini ni sura biakmalihi iliyochukua sehemu kubwa ya tauhidi ndani ya Qur'ani kuliko sura nyingine yoyote. Ndio maana Mtume akasema, hebu jitibieni kwa vitu viwili ambavyo Allah kajisifia mwenyewe, Suratu Ikhlas na Suratul Fatiha. Hii Ikhlasi ni sura kubwa Kitauhidi kweli kweli. Ndio maana ukisoma mara tatu ni sawa umeusoma msahafu mzima. Kwa hiyo rakaa yako ya pili baada ya suratul Fatiha unasoma suratu Ikhlas, kul huwallahu ahad Allahu samad. Imependekezwa hivyo swala hii ya maombi. Kisha unatoa salamu. Ukishatoa salamu, kuna mambo uyafanye. Jambo la mwanzo unasoma hivi, rabbana atina fid dunya hasana, rabbana atina fid dunya hasana, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa fil akhirati hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar. Hii dua yenyewe imechaguliwa hapo, alafu mambo nimehesabu kama hamjui, na mambo mengi ya kheri yanaenda kwa witiri, pia kuna siri yake ndani. Sina muda wa kuichambua kwa nini imekuja mara tatu, lakini hii dua iliyosomwa ni dua ambayo Mtume alikuwa anapenda kuiomba sana, rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Yani Mtume alikuwa akiomba dua nyingi, tukiingia kwa riadha tumeziona, lakini hii Mtume ndo alikuwa akizidisha kuiomba sana dua hii. Mtu mmoja alienda Maka kuhija akasikia rabbana atina, sijui ndo kina Sudaisi wanaomba, alishika kichwa, alishangaa, eti nimeenda Maka nzima wanaomba rabbana atina fid dunya hasana. Ajua labda kuna dua za kimakamaka fulani hivi special, ndo hizo hizo. Unajua kuna kusoma dua na kuomba dua. Watu wengi wanasoma soma dua tu. Uarabu mwingi, hebu tupite vile walivyopita. Wana hekima katika uumbaji wa wema, hasatan Mtume, na hii ndio dua maathura. Si ulishatoa salamu, si ushaomba hii dua, sasa unasujudu tena. Sawa eh? Unasujudu tena. Huku kusujudu tena huku tuliona hata baadhi ya asahaba kitu chake kimepotea, kimeonekana, asema fakharatu sajida, moja kwa moja alikuwa akishuka kusujudu. Kusujudu ni ishara ya shukurani, lakini ile sijida, kitendo cha kusujudu, ndo maana kumsujudia mtu, kumsalimia mtu afu kahenge hivi, hiyo inhina yenyewe inahesabika katika kusujudu makosa. Kwa hiyo kuporomoka kusujudu japo upo nje ya sala ni kuzito, na katika sala jambo zito kuliko yote ni sijida. Ndio maana huku kwa Mama Maryam wasema ya Maryam usjudi warka'i ma'a raki'in. Angalia usjudi imeanza kwanza, hebu sujudu afu rukuu na wenye kurukuu. Hapa ilikuwa usawa ianze kutajwa rukuu, si ndio inaanza jamanini? Lakini kibalagha hapa kuna fasaha kubwa ya Qur'ani katika maani kalimati. Ina maana kimetangulizwa siku zote Qur'ani ikitaja mambo mawili, kinachotajwa mwanzo kama ni shari basi hicho shari kuliko chengine, kama ni kizito basi ni kizito kuliko chengine. Kwa hiyo haina shaka kwa balagha ya Qur'ani sijida ni nzito kuliko rukuu, kuliko itidali. Huo ndio ukweli wa mambo. Na wanasema ukisoma Qur'ani unamzungumzisha Allah au unaongea na Allah, lakini ukisujudu unanong'ona na Allah bighairi tarjumani, peke yenu. Sasa pale ukishasujudu pale, Mtume anasema laqad nuhitu an aqra alquran, nimekatazwa kusoma Quran nikiwa katika sijida, lakini kuomba dua ndo pahala pake. Mtume alikuwa hata katika hizi sala rukuu yake ilikuwa ikiwa sawa na itidali na sijida yake inakuwa ndefu sana. Sasa wewe pale ukisujudu, omba dua maathurati zote alizoziomba Mtume. Kuna baadhi ya dua zimethubutu, sahaba akafundishwa ikafuta madeni. Kuna baadhi ya dua Mtume mwenyewe alivyotingishwa Taifu, alivyopigwa kule aliziomba mpaka mbingu zikatingishika. Zile zote unaziomba zile dua zile. Zile dua zote unaziomba ambazo Mtume kaziomba. Allahumma inna na'udhu bika minal hammi wal hazan wa na'udhu bika minal ajzi wal kasal wa na'udhu bika minal faqri wal kufur. Hizi dua hii pia Mtume alikuwa akiomba sana hii. Hizi rabbana Mtume alikuwa akiziomba, na rabbana ni nyingi, maana hizo rabbana, kuna rabbana nyingi mpaka za mitume wengine. Rabbi anni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Huyo si nani? Ayubu huyo. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Huyo ni nani huyo? Zakaria. Rabbi bima anzalta ilayya min khairin fakir. Musa huyo. Rabbi anni maghlubun fantasir. Nani huyo? Nuhu huyo. Rabbi anni askantu min dhurriyyati biwadin. Huyo ni Ibrahimu huyo. Na mtume pia naye kasema. Sasa fuatisha haya maneno ya mitume kwanza. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Yunus huyo.
Unazitaja katika sijida namna kama hii. Halafu ukishamaliza unatumia dua za wanachuoni. Wanachuoni wameandika madua mazuri. Allahumma fa in kana la yarjuka illa muhsinu, ikiwa hawaji mbio kwako kutarajia kheri ila wacha Mungu, faman dhalladhi yarhamul mujrimu, mwenye madhambi kama mimi nimkimbilie nani? Atadharau ilaika fala taruddanni khaibatain, nakuomba usinirudishe mikono mitupu. Yani wana madua wameyatengeneza. Tumia dua za wanachuoni, afu ghaira maathura, omba zile zako bil arabia, kwa ulimi wako. Sasa pale muombe Mwenyezi Mungu, tengeneza maneno ya hisia. Upo kwenye sijida pale, lia. Hii kulia ina athari moja kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umesema tukuombe, fungua milango ya mbingu, maombi hivi sasa yanakuja. Hatumuombi ibilisi kwa sababu yeye ni adui yako, na kuomba we Mola wanyonge na wadhaifu. Ya Rabbi, usiponijibu mimi ni muombe nani? Kama nimetenda madhambi, basi nina imani msamaha wako ni mpana kuliko madhambi niliyoyatenda, ya Arhamar Rahimin. Ya Rabbi, kama umenikasirikia, na imani rehema yako ni mpana, rehema yako imeshinda hasira yako, na kuomba ya Rabbi unipokee. Mwenyezi Mungu ukimlilia ile kisawasawa, alafu anza kuomba yale yako ukiwa katika sijida, kwa sababu haumo ndani ya sala. Asema inna hadhihi sala la tuslahu anil kalami nnas innaha bitasbihi wa tahlili wa takbiri. Hii swala haijengwi na maneno ya watu bwana. Anasema masawa, zamani tulikuwa tukiongea ndani ya swala, mtu unaswali afu unaambia bwana vipi baadaye. Ikaja qumu lillahi qanitin nuhina anil kalami umirna bisukuti. Aya hii ilivyokuja kwamba tumekatazwa kusema. Sasa hapa hatupo ndani ya sala, sema maneno yako sasa unayoyaomba. Sasa wote Kiarabu cha tushinda, na wewe watakaomba embe huwezi, liombe kwa sababu uko nje ya sala. Kisha ukishamaliza pale, ninachokuhusia kama nguvu unayo, kachinje mnyama. Halafu yule mnyama mpike supu au mpike rosti, wa kondoo vizuri zaidi. Lakini kama watu wa eneo hilo hawataki kondoo, basi at least mbuzi. Halafu yule mbuzi mlete, tafuta watu watatu kula nao, mtafute kipofu ale ile swadaka. Hii ndio sehemu ya kufungua maisha, watu hawajui. Mtafute mlemavu la yataharaka, hajui kutembea, wa kusota, mlete pale kwako, ule naye sadaka hii. Halafu mtafute yatima. Inshallah kheri, tukome hapo. Tukiyafanya haya kila day ndani ya Ramadhani, hata tusiyafanye yote, tufanye robo yake, fabiha wa ni'ma. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi ahsan.